Mzuka, full mzuka, full vibe.
Mchezo umekamilika.
Yeah.
Mazembe hii imekuwa kama vile Coastal Union ya Tanga. Mchezo kwanza ulitazama vipi?
Ya, mchezo ulikuwa vizuri sana, tumeenjoy sana, tumeenjoy sana soka. Mchezo ulikuwa vizuri, wachezaji wametupatia kile kitu ambacho tulikuwa tunatarajia, wamepambana, mwisho wa siku tumepata matokeo kama kawaida tu, 3-0, 3-0, 3-0, wamebana, wameachia. Hizi goli tunawapelekea ndugu zetu walikuwa fariji kidogo.
Kina nani hao?
Wale wale madunduka, lazima tuwadedicate madunduka tu. Unaweza tuwadedicate nani sisi? Lazima tuwadedicate madunduka, Makolo FC.
Ni nani sasa?
Goli tumeshalipiza tayari.
Goli tatu.
Ya, tumelipiza. GSM ina herufi tatu. Kila G milioni ngapi ya mama?
Tano.
G milioni 5, S milioni 5, M 5 na kuna nyingine ya nyongeza. Kuna kama 18 hivi. Sisi shida yetu point, magoli tunawapa Makolo.
Hali Yanga ulipotoka nyumbani ulitarajia matokeo yatakuwaje?
Ya, mimi nilitarajia tu kwamba mechi itakuwa mzuri sana, tukitumia nafasi tutaibuka kuwa washindi.
Ulikuwa huna imani kwamba utashinda?
Imani nilikuwa nayo.
Mbona kama umevaa jezi mbili mbili hivi, ulikuwa uamini chochote inaweza kutokea?
Nimekuja na jezi ngapi? Nimekuja na jezi ngapi? Jezi ngapi?
Lengo nini jezi zote?
Goli ngapi? Tumepata goli ngapi?
Goli tatu.
Jezi ngapi?
Maana yake nini?
Jezi zipo ngapi?
Fafanua maana yake nini?
Jezi zipo ngapi?
Maana hii ya juu ukiangalia mtu kwa haraka haraka juu kama hii ni Yanga, tunaweza tukahisi kwamba ulijua ukishinda utavaa ya ndani.
Hii imededicate nini hapa?
Ila mtu hawezi kujua kwa haraka haraka hiyo.
Hii imededicate neno gani? Mimi msemaji wa Yanga on fire, lazima nipeperushe bendera kila anapokuwepo. Nimekuja na jezi tatu, magoli matatu. Safi.
Kwa ulitabiri matokeo.
Nilikuwa na uhakika kabisa kwamba kwa kikosi nilichokuwa nacho kitapambana na tutapata matokeo.
Sawa, TP Mazembe wapi aliteleza mpaka kuruhusu goli tatu zile?
Toka mwaka 1968 Tanzania napata uhuru, TP Mazembe hajawahi kufungwa kwenye ardhi ya Tanzania hii.
Ndio.
Sawa. Mchezo ulikuwa vizuri sana. Sisi tushamaliza tayari yale makelele yao. Kwamba wewe mnaenda huko wewe afungwi, mnaenda huko sijui anaijua Yanga, mnaenda huko sijui. Kuna watu waliomba mpaka mechi ya kirafiki hapa. Wakashindwa kuwafunga TP Mazembe Henglebe, kunguru mweusi ambaye kunguru wenyewe sasa hivi yuko jalalani analandalanda huko kutaka kukata transformer ili mradi watu umeme ukatike wasione magoli ya nani ya Mudasiri. Kwa hiyo sasa kama hawa kunguru weusi ikiwezekana kama sheria zinaruhusu za kafu, hapa inatakiwa kesho tuondoke nao hao jamaa tukamalizana nao kule kule. Kwao kule. Tukamalizana nao tuangalie maisha mengine ya kufanya tarehe 23, 22 nakumbuka kuna game nyingine. Ya, ndugu zetu wana kibarua kizito sana na Azamu. Naona kabisa wanaenda kujazi na nazidi kutetea tetea. Naona kabisa.
Jana ndugu zako walivyofungwa ulimaliza maneno?
Jana ndugu zangu walivyofunga kwamba mimi nilikuwa nimefurahi kwa sababu wao wakawa wamesahau kama wamefungwa, wakasema na sisi kesho tunafungwa. Sasa kilichotokea leo ni kulipiza magoli. Magoli tunawadedicate Makolo, point waachie Yanga.
Sawa, mathalani ukagawa wachezaji watatu kwenye ile magoli matatu, mpe kila mtu mmoja goli moja moja. Nani nani unaweza kumpa magoli?
Nikisema mimi nitadedicate tu kwenye uongozi kwa sababu uongozi ndio umeleta hawa wachezaji. Kwa hiyo na dedicate tu kwamba magoli yote.
Tuanze kwa goli la Musonda, unampa nani?
Haya magoli yote ni ya Garibi. Mimi nampa Garibi tu magoli yote. Mwamba huyu. Huyu mwamba amekuja kuleta vitu.
Unamzungumzia Garibi yupi sasa? Mtoto wa Manara au Garibi yupi?
Garibi mwamba. Chapa GSM.
Bosi,
Haya magoli ndio ya kwake yeye, tuna dedicate kwa mwamba mwenyewe. Hivi viumbe vimekuja hapa vinapambania hii logo ya Yanga, wameletwa na huyu mwamba. Kwa hiyo magoli yote matatu na dedicate kwa mwamba, chapa GSM, Garibi, mtu hatari sana, mtu ambaye hamna bla bla bla. Akishafanya transformation ya ukweli, tunaona kabisa sasa hivi Yanga tayari tushabadilika tayari. Tumeshatoka zama zile za kudanganya danganyana. Oh, gari ipo sijui na kwa rangi, oh gari sijui iko wapi, kumbe gari hamna, zinarudi kinyume nyume. Kwa hiyo sasa tushatoka huko kama Yanga, sasa hivi tunakwenda kwenye mabadiliko ya ukweli na kweli mpira tunauona. Mimi nilikuwa ombi langu moja, yule mchezaji namba 7 TP Mazembe msimu ujao aje Yanga.
mmemuelewa?
Mwamba sana yule. Mwamba. Yule ni mwamba. Anatakiwa aje Yanga kuja kukutana na kina wamba wenzake Aziz Ki. Sawa? Kwa hiyo nilikuwa naomba sana kama uongozi unanisikia. Yule mwamba sana anatakiwa aje. Tumemaliza. Magoli matatu na dedicate kwa nani? Mwamba engineer.
GSM.
Watapambana huko na hali zao. Mwamba huyu mwamba ametufanya kwamba sisi sasa hivi tunatembea na jezi 7, 8 ngapi, yani tuna enjoy, yani maisha yani imekuwa safi. Yani ukisikwa tunayocheza Yanga, wewe unatoka nyumbani huko unashusha popcorn, unakunywa juisi, hauna habari. Mdogo mdogo.
Mtani wako Simba hajawahi kumfunga TP Mazembe.
Na hata kuja kumfunga.
Wewe unahisi kwa nini?
Hata kuja kumfunga kwa mpira wake wa bla bla ule uongo uongo, wachezaji wana miaka 58, 60 sijui huko utakuja kusema miaka 27, huwezi kumfunga TP Mazembe. TP Mazembe hapa anafungwa na Yanga tu. Tanzania hii TP Mazembe anafungwa na Yanga. Kwa sababu ukizungumzia kwamba sijui Al Ahly umemfunga hapa mara nyingi, sijui ulikuwa na kikosi bora, Al Ahly toka tu ardhi ya Tanzania hajawahi kupata goli, hajawahi kupata goli. Sawa. Al Ahly hata akicheza na Biashara lazima afungwe.
Sisi tumeshamfunga mara kibao sana Al Ahly. Sawa. Kwa hiyo wasijisifu kwamba kujiona wao wakubwa, kumbe ukubwa wenyewe paka nyau tu, ukiwachana chana hata kiombia hawafiki. TP Mazembe anafungwa na Yanga tu peke yake Tanzania hii. Toka tunapata uhuru mpaka leo hii TP Mazembe imefungwa na Yanga. Tuna enjoy soka, tuna enjoy maisha. Safi sana, burudani. Napiga 11 hapa mpaka nyumbani, natembea kwa mguu leo burudani.
Au pande gari?
Sipandi hata gari, sije nikapitishwa na kituo.
Hamza kanuni.
Sije nikapitishwa kituo, ushaona kuna breakdown bwana jipya da hapa. Ushawahi kuona? Ushawahi kuona Masai albino? Hawa yani hao walivyopigwa kama ngoma hivi leo litakiwa ikiwezekana turudiane nao hapa hapa tu kama ameiba mboga ya familia kamata, piga makofi matatu kwenda nyumbani, kacheza unakochezaga. Kundi hili umeona Yanga anashika nafasi ya kwanza na wale ndugu zetu mpaka msimu unaisha, mpaka ile kundi linaisha hawapati point hata moja. Tuko hapa.
Ndugu zenu kina nani?
Tuko hapa, hawapati hata point hata moja. Kwa sababu sasa hivi mpaka sasa hivi kashajulikana tayari kibonde nani. Kibonde kwenye kundi kashajulikana.
Pamoja kwamba yeye kwenye kundi ni mtu wa kwanza kutoka chini, kwa maana kwamba hana pointi. Uweze kuhisi kuna nafasi kwa sababu mechi bado zipo.
Nafasi hana, kama unafungwa nyumbani kwako, walinzi wapo, mbwa wapo, mundu ipo nyuma mlango, sijui nani yuko nyuma, nani nani, hakuna nafasi.
Tunayo.
Nafasi sasa hivi lazima wape watu wawili. Unampaje nafasi mtu ambaye ana point hata moja? Ikitokea sasa hivi hapa tetemeko la ardhi, dunia mzima imeduka, bu bingwa nani kwenye kundi lao?
Yeah.
Anaenda Raja Casablanca na Horoya. Wewe hauna point hata moja, unapewaje nafasi? Wewe kaa nyumbani, kuna nazi na wazee wako hao, wazee wewe unadanganya danganya umri, kaa nao. Mpira utaki bla bla, mpira unatakiwa watu wenye uweledi waendeshe mpira.
Mshauri kitu kuelekea mechi inayofuata, nini afanye ili aweze kupata matokeo mazuri?
Ajichanganye vile vile ale kama zote. Anapigwa makofi, anakula kiapo, anashushia na maji ya upako, anaenda kulala nyumbani kwake. Hana timu. Na anafungwa na Azam tarehe 23. Nimemaliza, naondoka zangu.